Manager Frank Wabare, mmepoteza dhidi ya Simba Sports. Mmeendelea kuwa wateja wa Simba.
Hapana, lakini pia ni ukweli kwamba Simba wameshatufunga mara nyingi na sisi hatujafunga Simba. Na hiyo inatuumiza sana. Tulikuwa tumekusudia katika mchezo wa leo tuvunje huo mwiko, tuvunje hiyo historia na mwisho tuweze kufanya vizuri. Lakini bahati mbaya kwa dakika chache za mwanzo wamezitumia vizuri Simba, tumefanya makosa wakapata goli tatu zikadumu mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo ni bahati mbaya, tumejitahidi kupambana dakika za 35 mpaka 45 tupate angalau goli, twende half time ikiwa 2-3, 3-1, imeshindikana. Tumetafuta goli kipindi cha pili, umeona vijana wamebadilika, wamecheza sana, imeshindikana na mwisho mpira umeisha hivyo. Tumesikitika kwa sababu plani yetu imeferi.
Mnaamua sasa kunyosha silaha zenu chini juu na yaani mmeweka silaha chini na kunyosha mikono juu.
Mtafutaji achoki. Ukiona mtafutaji amechoka, jua amepata.
Kwa Simba.
Bado tunatengeneza mikakati ya kumfunga Simba. Ipo siku moja atafurahi tu.
Ndoto zenu bado zipo hizo.
Zipo kabisa tena kubwa sana na si ndoto. Kuna vitendo vitakuja kutokea na Simba atapata tu hasara kubwa sana, maana tutamfunga goli nyingi. Ipo siku tu inakuja.
Frank, mmekuwa mkiahidi sana kufanya hivyo, lakini
Ndiyo, lazima tuahidi kwa sababu ni mikakati tulionayo na lazima tuiseme wazi. Tuna plani hizo, tunatamani hivyo na lazima tutavunja mwiko one day, yes.
unawaambiaje sasa wana Musoma?
Watusamee, wanapenda sana mambo mazuri, wanapenda ushindi, hawafurahishwi kitu chao kifanye vibaya. Tabia za wanamara nazifahamu, wanapenda mambo makubwa, wanapenda mambo mazuri, hasa tunapokuwa tukiwasilisha Mara. Kwa hiyo tunaomba radhi, tutafanya vizuri wakati mwingine.
Nikushukuru sana manager.
Asante sana.